Kuna mtu mimi alini DM, alinitafuta Instagram, akaniandikia, "Chuma bosi vipi?" Nikamwambia poa, nikamuuliza nani au nikusaidie nini? Akanambia, "Oh, sijui wewe si unajiita bosi ya leo umeyakanyaga." I don't know umeyakanyaga, nikajiuliza nimekanyaga maji, nimekanyaga nini? Unaona? Nikasema kwa nini unasema? Akaniambia, usiniulize. Akanitumia screenshot akaniuliza, "Do you know about this video?" And nikamuuliza, "Where did you find this video?" Akanambia, "There is no need to know that, or there is no need to tell you about where maybe I found it." Unaona? Alivyoniambia, oh, haina haja ya kujua video nimeitoa wapi nini. Akamaliza kama muda kama wa dakika 30 hajaniandikia. Baadaye.
Yes, alright kabisa nukidasi kisimbo nyigani msakongata na kupeleza wasema handsome boy suna matunzo kabisa. Sura wa semende na hapa ni muda huu. Yes, naomba subscribe, comment na kulike channel yangu pendwa kabisa ya Dazeni TV. Dazeni TV channel namba moja kabisa ya umbea hapa zone. Yes. Unamjua Chuma? Kwa jamvi la umbea leo bwana. Namkamata Chuma na Gigy Money. Gigy Money bwana ametrend kwa video yake moja chafu, video ambayo imeonyesha sura yake dhahiri shahiri akiwa anafanya uchafu na dogo mmoja akijiita Chuma. Huyo Chuma anajitetea na kusema kwamba, ngoja nikupe habari kamili ya shabiki yangu bwana, sikize time hii. Unasemaga oh, mimi sijui Dazen unakata nusu nusu afu usipate habari kamili. Leo ngoja nikufunulie. Huyu jamaa anajiita Chuma ndio inasemekana alivujisha video ambayo alikuwa anafanya uchafu akiwa na Gigy Money. Mwisho wa siku Chuma akanusha kauli kwamba yeye ndo mvujishaji wa video hiyo chafu, na video hii inahusisha kwamba yeye na Gigy Money wakiwa wanafanya jambo lao la faragha, lakini lile jambo limerekodiwa alafu limepostiwa. Chuma amesema hivi: kuna jamaa ambaye alimtumia video hii WhatsApp, alafu akamwambia Chuma, mambo vipi? Poa. Akamwambia yoa Chuma, wewe ndio mwenye unajidai una pesa nyingi, wewe ndio unataka unasemaga wewe una maokoto ya kutosha. Bwana, mimi nina video yako, umeiona hiyo? Okay, mimi nataka kiasi kadhaa. Yani alitaja fungu la pesa. Chuma akaona huyu jamaa mbona kama ananiletea zile pigo za ajabu. Chuma ndo akabidi akatae kuhusu kutuma pesa kwa huyu jamaa ili video ile isivujishwe. Mwisho wa siku Chuma anaamka asubuhi anakuta video imevuja mitandaoni na kusemekana yeye ndiyo ametrendisha ile video ya uchafu yeye na Gigy Money, lakini ile video haijapostiwa kwa ubaya wala yeye hajui ilipostiwa na nani. Yani kinasemekana kwamba Chuma yeye hahusiki, inayohusika kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anataka mtonyo na akakosa mtonyo, na video hii kaipata wapi? Hapo ndo kuna question mark kubwa sana. Video hii jamaa kaipata wapi? Sawa, mapenzi furaha walifanya kati ya Gigy Money na Chuma, lakini inaonyesha video pale inaonyesha mchizi Chuma akiwa yupo faraga na Gigy Money, yani ana nieleze vipi yani, unashanielewa mkubwa kwamba mdomo wake umeelekea sehemu fulani ambao unaonyesha sasa live kwamba anapiga deki. Wasio kwamba anapiga deki, yes, alikuwa anapiga deki. Mwisho wa siku ile video imetrendisha na Gigy Money akiwa kuanzia episode ya kwanza na sura ya Gigy Money ikiwa inaonekana live kwamba huyu ni Gigy, huyu Gigi Mapesa, huyu Gigy Money na huyu ni Chuma. Je, kukanusha ka video hii kwamba Gigy Money Gigy kama Gigy hajafanya video ni uongo. Pia huyu jamaa Chuma Mapesa kwamba akisema ati video hii akanusha ni uongo, kwa sababu sura zao zinaonekana sasa live kwamba wao ndo wanafanya kile kitendo na wao ndo wameshiriki kile tendo. Lakini huyu jamaa Chuma alivyojikataa kwenye hii swala, kama nimemuelewa, amesema kwamba sio yeye aliyovujisha ile video, ila kuna mtu alimtumia ile video WhatsApp na akataka pesa. Hajataja pesa ni shilingi ngapi. Mwisho wa siku yeye akakataa kutuma hiyo pesa. Kukataa kutuma pesa hiyo, ndivyo asubuhi anaamka anakuta video imeipo mitandaoni na watu wametrend na simu anapokea kwa wingi kwamba wewe umejiona mitandaoni kwamba hivi na hivi na hivi na Gigy Money.
Lakini haikuwa yeye kwamba amepost ile video, wala sio yeye aliyotrendisha ile video mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyotokea. Ndugu yetu Chuma ndivyo alivyofunguka. Mimi sijui, mimi sielewi kama kuna ukweli ndani yake ama yeye alikuwa tafuta kiki ili madi afike, au Gigy Money alikuwa kutoa ngoma, mimi sijui. Mimi naomba ufanye kitu kimoja. Naomba comment hapo chini useme je, ili jambo lilifanyika ni sahihi? Na pia uniambie kitu kimoja. Je, alofanya uona voice nani katika hawa wawili alivujisha video? Gigy Money au Chuma Mapesa? Au huyo mtu ambaye alikuwa private ni nani? Yes, naomba subscribe, comment na kulike channel yangu pendwa kabisa Dazeni TV. Maana Dazeni TV ndio channel namba 1 ya Mbeya hapa town. Ukisikia video, ukisikia jento, ukisikia gode gode ujue ni Dazeni Kizimba Nyigani. Naomba ingie kwenye account yangu ya TikTok, ya Facebook, Instagram, ni follow, andika Muone Kicheni, andika Muone Kicheni Instagram, andika Muone Kicheni TikTok, andika Muone Kicheni Facebook. Hapo tuko mnipata mimi mwenyewe kabisa Dazeni Kizimba Nyigani, zungumza na kupeleza hesa bonso na matunzo la masemeni. Yes, ndio mimi na hapa ni kila siku na muda huu. Nasemaje, watakoma na atakufa jitu na jitu lishakufa, hamna wa kulizindua wewe. Siku njema.
Ni Dazeni TV.